Jukumu langu mimi ni kuhakikisha unapata kila kile ambacho unapaswa kukipata, haijalishi itakuwa kwenye mazingira gani. Usiulize niliposimama, lakini jukumu langu ni kuhakikisha unaona kile ambacho nakusudia wewe ukione. Niko nje ya uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Kilichonisimamisha hapa juu ni kuhakikisha na kuonyesha picha ya ndani, muonekano wa uwanja wa CCM Sokoine, uwanja wa kumbukumbu wa waziri mkuu wa zamani. Uko hapa leo kuipokea mbilinge mbilinge ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni jijini Mbeya hapa ambapo hiyo jana kuna watu walitokea kama kilichotokea cha msimu uliopita. Lakini sasa baada ya kutoka kule kwenye mashamba ya mpunga Mbarali, tuko mjini. Hapa ni katikati ya jiji la Mbeya. Leo hii Wajelajela Tanzania Prison wanakuwa hapa kuwaalika wekundu wa Msimbazi Simba. Mnyama yuko hapa katika vita nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, vita ambayo inachagizwa na yeye kuzitafuta alama tatu za kumpeleka kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hivi ndivyo ambavyo unaoshuhudia uwanja wa kumbukumbu ya CCM Sokoine hapa jijini Mbeya. Ndani pitch inaonekana kijani chake kiko mujarab kama ilivyo jina halisi la mkoa wa Mbeya, Green City. Green inaonekana ndani ya pitch ya uwanja wa CCM Sokoine. Lakini kama ambavyo unashuhudia kumbukumbu zilizo njema hapa kwa mara ya mwisho kwa mnyama, goli la kwake Jonas Gerard Mkude nungu nungu, wakati huu akikipiga kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Muda huu tunamzungumza kama mchezaji wa kikosi cha Young Africans. Yeye ndiye aliwakomboa Wekundu wa Msimbazi Simba na kuondoka na ushindi wa alama tatu, goli lake moja ambalo lilitoka kwa Kibu Denga, Kibu D, Kibu Dennis Prosper. Assist yake ndiyo ilimfanya mtaalamu Mzamiru Yassin akapachika pale akamkuta Jonas Gerard Mkude na mechi ikatamatika kwa ushindi wa goli 1-0, Wekundu wa Msimbazi Simba wakishinda hivyo. Leo anarejea tena kwenye ardhi ile ile ambayo mara ya mwisho alipata ushindi wa goli 1-0. Sasa leo itakuwa katika mazingira ya namna gani? Saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki ndio zina maamuzi ya mchezo huo. Maamuzi yenyewe hayo ambayo yanaanza saa 10 kamili yatahitimishwa baada ya dakika 90 za mwamuzi ambaye yeye kipenga chake ndicho kitaamuru nani anapaswa kuondoka tatu baada ya kila amekipata kichwa chini, pengine kila mmoja na alama moja. Nje ya uwanja wa CCM Sokoine mapema wakati unavyozungumza nayo, ikiwa ni majira ya saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki kuelekea majira ya saa 5 asubuhi. Hali ndivyo ilivyo. Mashabiki bado hawajaanza kujitokeza kwa wingi sana, pengine ni kutokana na siku yenyewe ya mchezo. Leo ni Alhamis, unajua kitaalamu leo ni siku ya kazi, kwa hiyo yawezekana walio wengi wameingia kazini, lakini tunataraji kuwasubiri mpaka pale ambapo wataweza kuwasili kuelekea kushuhudia mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini maandalizi ya shughuli nyingine za kijamii yanaendelea, kwa maana wale wafanyabiashara wa jezi ambao mara zote pale ambapo mchezo wa mpira wa miguu unakuwa karibu nao, basi wanahakikisha kwamba biashara hizo haziwaachi mbali na hawaondoki karibu na shughuli hizo za kijamii. Lakini usahau pia shughuli za wale baba na mama ntilie pia zinaendelea hapa. Wapo kwenye maandalizi ya kutengeneza kila kile ambacho wanakiweza ili kila kitu kiende kuwa sawa bin sawia. Usahau kwamba jana Africans kupoteza magoli 2-1 dhidi iwapo leo ukilinganisha na matokeo ya Azam FC ambao waliyapata hapo juzi, basi watafanya wasogee mpaka kwenye kilele cha msimamo wakifikisha jumla ya alama 12 baada ya michezo minne. Dar es Salaam Young Africans michezo minne, amepoteza michezo mmoja, ameshinda michezo mitatu, ana alama 9 na magoli yake ya kufunga 12, akifungwa magoli mawili. Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo mitatu yuko katika nafasi ya pili akiwa na magoli hayo 9. Lakini usisahau Azam FC ambaye kwa sasa anasimama kileleni mwa msimamo, amecheza michezo minne, ameshinda michezo mitatu, ametoka sare mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji, kwa maana suluhu ya bila kufungana. Nafasi iliyopo ni kwa Lunyasi. Wekundu wa Msimbazi Simba wanazisaka alama.
Alama tatu si tu kwa ajili ya kuondoka na ushindi mbele ya Wajelajela, bali ni alama za kukwea kileleni kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Aliyeko mbele yao ni Wajelajela Tanzania Prison, wazee wa pira kuruta, wazee wa kuku kishingo, wakiongozwa na kapteni wao Kaka Benja Benjamin Asukile. Leo atakuwa na nafasi kiasi gani? Jambo ambalo tunasubiri. Pira la mwalimu Roberto Alvieira Robertinho linakwenda kukutana na mzalendo Freddy Felix Baba Isaya Katalai ya Majeshi Minziro, ndiye ambaye anawacoach ama anawanoa Wajelajela Tanzania Prison. Atakuwa na mfupa mgumu kiasi gani ama ataweza kuchukua steki za mnyama kiasi gani? Ni jambo ambalo tunalisubiri, mimi pamoja na wewe unanitazama kwa wakati huu. Nisizungumze sana, lakini jukumu langu ni kuhakikisha ripoti, taarifa, habari na matukio yote unayapata kama ulivyopata ya Mbarali hapo jana, na hapa Sokoine unakwenda kuyapata mujarab kweli kweli mpaka pale mchezo utakapokwenda kutamatika. Naitwa Alhaji Zubeir Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma TV. Assalamu alaikum.